Katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni uliofurika mamia ya wananchi katika kata ya Nala, Dodoma, mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Leonard Alexander amewahakikishia wakazi wa eneo hilo maendeleo makubwa endapo watampa ridhaa ya kuliongoza eneo hilo. Akizungumza kwa unyenyekevu mkubwa, Leonard amesema ni muhimu kuangalia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 hadi 5 iliyopita kabla ya kuzungumza kuhusu mipango ya miaka ijayo.
Ni vizuri kabla hatujazungumza habari ya miaka 5 ijayo, tuzungumze habari ya miaka 5 au 4 iliyopita ya mama. Watu wa kata zingine wanaweza kusimuliwa. Enzi zile sisi tunakuwa tulikuwa tunasikiliza mpira, unapata hisia. Siku hizi tunaangalia TV, unamuona, yani unamuona huyo hapo. Watu wa Nala, kuna lami hii inajengwa hapa na magari yanaendelea mpaka dakika tunazozungumza, kipindi ambacho nchi ina vipaumbele vingi sana. Mama ameamua kudumbukiza zaidi ya bilioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa ring road. Ni kiasi kikubwa sana. Asante. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha kukubali kuiweka kwenye ring road ambayo watu wa Nala ni wanufaika wakuu. Hicho cha kitu cha pili ambacho mimi nimekuwa nikikihusudu sana, eneo la elimu. Nala tumetendewa makubwa mno. Toka wazazi wetu wanakuwa, walikuwa wanatembea kilomita zaidi ya 7 kwenda shule, hadi sisi na hadi watoto wetu. Lakini tunavyozungumza mpaka sasa tuna shule mbili ambazo zitaanza mwakani mwezi wa kwanza, shule ya Segu na shule ya Kibaoni. Kuna madarasa, darasa moja moja yamejengwa, lakini mpaka kufika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa na darasa jingine na matundu ya vyoo, na hivyo watoto wa Segu na watoto wa Kibaoni hawatakuwa na kazi kubwa ya kutembea mwendo mrefu sana. Hilo nataka niwahakikishie, fedha hizo za hayo madarasa mawili na nyingine zinazofuata zitatoka huko, na hata zisikotoka serikali kuu zitatoka serikali za mitaa ambazo mama mwenyewe amewateua hao watu na amewaelekeza wafanye hayo. Lakini watu wa Nala, ajira nchi hii, ajira ni tatizo kubwa sana, kubwa kiasi ambacho kuna watu hawana hata 5,000 pa kuipata hawana. Watu wa Nala tumeletewa fursa ambayo imeanza awamu hii hii ya mama, kiwanda cha mbolea. Tuna kiwanda cha mbolea. Kiwanda kile kinaajiri watu direct, watu 3,000. Matatizo madogo madogo yapo, na sio tatizo la serikali kuu, sio tatizo la mama, ni tatizo la utendaji mdogo mdogo, watu wa chini tu. Lakini wahakikishie, tunakwenda kuhakikisha viwanda vyote ambavyo vinajengwa Nala, ambalo ndio eneo la viwanda, ajira zote rasmi na zisizo rasmi zinawagusa watu wa Nala. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Nala ina tatizo moja la utoro wa kutosha wa wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati wanafunzi waliofaulu mpaka kwenda vyuo vikuu wakirudi hawana cha kufanya. Kwa hiyo nawahakikishia wasomi wanaotoka Nala, kila kitengo ambacho ana kozi husika mwanafunzi anatoka Nala amesomea, tutamuombea kazi. Kuna kiwanda cha mbolea, kuna kiwanda cha simenti, kuna kiwanda cha bia kinaanza, tuna taasisi nyingi sana. Swala ni nani wa kuwashika mkono vijana wetu ili waweze kupata hizo ajira. Na labda wangepata hizo ajira, tafsiri yake hata hawa walioko chini wanaokimbia shule wangekuwa wanajifunza na kuvutiwa na wale ambao wameajiriwa baada ya kusoma. Kuhusu ujenzi wa hospitali ya wilaya, sisi toka tumekuwa, hii ndio hospitali yetu hapo. Sikuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya daktari na nesi, lakini tuna madaktari mpaka madaktari bingwa ambao kwa hospitali ya wilaya. Tuna magari, ina vifaa vyote. Hii ni heshima kubwa sana kwa kata ya Nala. Lakini ukiachilia hiyo, yule ambaye ameshakwenda sehemu chini, kuna kituo kikubwa cha afya kinajengwa Segu chini, ambayo hospitali hiyo ndani ya mwaka mmoja ujao Nayo itakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo kwenye eneo la afya sisi tumependelewa mpaka mama amepitiliza kwenye upendeleo. Lakini niwahakikishie, niunganishe pamoja na hapo kwenye eneo la afya, tunabakiwa na kazi ndogo sana ya kuhakikisha mitaa ambayo iko mbali na huduma hizo tunaweka vituo shikizi kwa ajili ya kina mama na watoto wa chini ya miaka 5 kutokuwasumbua kutembea kutoka Chihoni, kutoka Chiwondo, kutoka maeneo ambayo yako mbali na hospitali hizo ambazo zimetajwa hapo sasa hivi. Lakini katika hilo, yote hayo ni msukumo mkubwa ambao umeanzishwa na mama. Tunazungumza habari ya miundombinu. Ukienda kutoka hapo Segu kwenda kiwandani kule ni zaidi ya kilomita 5.5 zimejengwa za lami. Lami ile huwezi kulinganisha hata na hii hapa, ni kiwango cha hali ya juu sana. Lakini kuna lami imejengwa kutoka pale Mizani kwenda hospitalini kilomita 2, nazo zote zinajengwa. Ukienda kata za wenzetu zingine hawana hiyo bahati. Kwa sababu hizo na nyingi sana, zikiwepo mikopo ya vijana, kuna vijana kadhaa wamepata mikopo, tunawafahamu wengine mpaka kwa majina. Mimi ninaenda kuongeza tu msukumo wa kuhakikisha vijana, kina mama na walemavu mikopo kwa wingi kwenye vikundi vya makundi hayo matatu kuja nalo. Mimi nimetoka kumaliza uwenyekiti wa bodi ya Nala Sekondari juzi, na yajua matatizo yaliyoko kwenye elimu. Na wahakikishia kuanzia kwenye sekondari zetu na shule zetu zote nne ambazo tunaweza tukasema zinaendelea sasa, lakini na shule ya Segu Juu pamoja na shule ya Mizani. Hivyo vyote tutapambana kuhakikisha ndani ya miaka 5 vinakamilika kwa ubora zaidi. Kero za ardhi, kero za ardhi, kero za ardhi. Mimi ni mdau wa ardhi, wengi wenu mnanifahamu. Tumepambana sana swala la asilimia. Asilimia kule mtaa wa Nala, mtaa wa Segu Juu, mtaa wa Segu Bwana, mtaa wa Segu Chini. Ninataka niwahakikishie kwa wananchi ambao bado hawajagawiwa viwanja Segu Juu, Segu Chini na Segu Bwawani, mchakato wa kukataa asilimia utabaki pale pale, na ndio msimamo wangu. Hakuna mwananchi ambaye atachukuliwa asilimia, kwa sababu nina sababu mbili tu. Sababu ya kwanza, mwaka 2019 wakati wanakuja kuomba kutupimia, kwenye kikao chetu tulikubaliana kwamba hakutakuwa kuna asilimia, kutakuwa kuna kulipa kila kiwanja 150,000. Hiyo la kwanza. Mwaka juzi 2022, Mheshimiwa Waziri Mkuu mpendwa wetu Kassim Majaliwa alitoa tamko kupiga marufuku upimaji wa asilimia. Kila mtu atapaswa alipiwe viwanja vyake. Kwa hiyo kama kuna mtu Segu Juu hajachukua viwanja, asiwe na haraka. Kama kuna mtu Segu Bwawani hajachukua viwanja, asiwe na haraka. Kama kuna mtu Segu Chini hajachukua viwanja, asiwe na haraka. Tutahakikisha kwa namna yoyote wananchi wa Nala utajiri wao mkubwa walionao ni ardhi yao. Hawana magari, hawana majumba ya kifahari, hawana maduka, wana ardhi, na ardhi ndio utajiri wao.
Kiongozi, katika uzinduzi wa leo, ukiwa na wewe kama mwenyekiti wa Nala, unawaambiaje watazamaji na ni nini hasa ulichoweza kujivunia nacho katika mtaa wako? Wamekuja watu ni wengi, vipi katika swala la uhamasishaji, ili iwe pia watazamaji pia wanaotazama sasa hivi kupitia Washindi Media na wenyewe pia waelewe na wenyewe pia waweze kujifunza kutoka kwako kwa ajili ya mkutano uliofanyika mkubwa zaidi katika uzinduzi wa siku hii ya leo?
Asante. Kwanza mimi nina furaha kubwa sana kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Na leo ndio ilikuwa siku ya uzinduzi wa kampeni zetu katika kata hii ya Nala, kuwachagua viongozi wale ambao wanafaa. Na umefanyika ndani ya mtaa wangu wa Nala katika eneo hili la Barazani kama ambavyo tulikuwa tunaona. Na najivunia hivi kwa sababu hamasa tuliyoifanya ilikuwa ni kubwa mno kama ambavyo watu walivyoona na kama ambavyo wewe mwenyewe ulivyoona. Kulikuwa kuna vikundi vya ngoma, kulikuwa kuna vijana hamasa, Kulikuwa na wazee maarufu, viongozi mbalimbali walikuwepo, lakini pia mwenyekiti wetu wa wilaya alikuwepo. Kwa hiyo uhamasishaji ulikuwa ni mkubwa sana, na hii inanifanya nijivunie kwamba mtaa wangu wa Nala una watu wengi na watu wanaitikia, na ninaamini katika hili tarehe 29 Oktoba tunakwenda kutiki.
Vipi kuhusu swala la Malima, watu wanamuongelea vipi na wamempokeaje hasa kwa yeye kuwa diwani wa kata ya Nala?
Kiukweli Malima ni chaguo la Wananala, ndio maana mpaka sasa hivi amesimama hivyo. Wananala wanamkubali na Wananala wanamsapoti, na ni kijana ambaye mpambanaji, ni kijana anayejitoa, ni kijana anayejielewa, kijana mwenye elimu. Ninaamini kata ya Nala itasonga mbele sana kupitia Malima.
Vipi kuhusu mkutano unaofuata sasa, mtakuwa mko sehemu gani?
Mkutano unaofuata tunakwenda Chihoni. Ule mkutano utahusishwa na mbunge mwenyewe, itakuwa tarehe 25 kule kule Chihoni, na naamini hii itakuwa tu sasa kule pale kutakuwa na maandalizi makubwa zaidi.
Unawaambiaje Watanzania ambao hawajaweza kufika katika uzinduzi wa siku ya leo, na hapo jioni unawahamasisha vipi ili na wenyewe waweze kufika?
Mimi niwaambie tu wananchi wote wa Nala pamoja na wa sehemu za jirani jirani walio karibu, mkutano utakaofuata wa tarehe 25 ambao utamhusisha mbunge utakuwa ni mkutano mkubwa mno. Utakuwa na vikundi mbalimbali, utakuwa na wasanii wanaotoka nje ya mkoa wetu, wataotoka nje ya Nala, watakuwa watu wengi, na uhamasishaji wetu utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wale ambao leo hawakugusa kwenye mkutano huu wasikose mkutano wa tarehe 25 kule Chihoni.
Wananchi waliokuwepo walimpongeza Leonard kama kiongozi kijana anayejitambua na kupendwa na jamii yake, huku wengi wakisema kuwa Nala ipo kwenye njia sahihi ya kukombolewa kimaendeleo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili upate taarifa zetu.